Guys, saseni karibuni sana and tafadhali make sure umesubscribe. So guys, leo nataka kuongelesha sisi wafanyikazi wa nyumba wenye tunafanya kazi za nyumba. Kuna hao wenye mnafanya kwa Bet Mama. Bet Mama ni nyumba za wamama. Kuna hao mnafanya kwa nyumba za wamama and then every time wasichana huyo mama wanakujanga huko ama wajukuu wake ama vijana zake ama bibi za vijana zake, and then wakikuja wanakujanga na wafanyikazi wengine. Wanaweza kuja huko wakae kama 2 days, 3 days and then they go. Wanakuja huko kutembea kila wakati. So swali yangu ni, we kama mfanyikazi, wafanyikazi wenzako wanapokuja pale, how do you treat them? Unaishingi aje na hao wafanyikazi? Maanake guys, let me tell you, nimekuja kujua kuna watu wako na roho chafu sana. Unapata watu wamekutembelea, mtu amekutembelea pale ni mfanyikazi, and because wewe ametembea kwa nyumba yenye unafanya kazi, unajiona very special, unajiona special sana in a way that unafikiria kuwa treat vibaya, maybe kuwanyima chakula, maybe hata sometimes kuwanyima wifi ama kuwapea kazi mingi. How do you treat them? Haijalishi ni wa Kenya, haijalishi ni wapi, cause I know some of you mutatreat wa Kenya vizuri. Kawe ni Mkenya utatreat Mkenya vizuri. Mpilipino akikuja pale ama Mbangladesh ama Msri Lanka ama mwingine Mnepal akikuja pale unamtreat vibaya. Unawatreatinga aje? Guys, acheni niwaambie, if at all utaitembelewa na wasichana wengine, hebu wa treat vizuri. Treat them nice. Wa treat in a way that we ukitembea kwa nyumba ingine utataka utreatiwe hivyo, ama wafanyie ile kitu we ukienda kwa nyumba yao ama nyumba ingine utataka ufanyiwe hivyo, cause you know sometimes kuna kitu sisi watu hatujuingi. Wakati mwingine mfanyikazi wako anaweza boss wako, I mean mwajiri wako anaweza kuletea wafanyikazi wengine pale, aone tu reaction yako ama aone venye utatreat wale wafanyikazi wengine. Unaweza jipata mwajiri wako analetanga mavisitors sana, na hao mavisitors wakikuja wanakuja na wafanyikazi wao, na since we hujui, unaanza kutreat wale wafanyikazi wengine vibaya, na maybe mwajiri wako alikuwa amewaleta pale aone venye unafanana, like akupime roho yako iko aje. The moment umetreat wale wengine vibaya, pia yeye ataanza kukutreat vibaya juu ameona hata hauna utu, hauna ile roho ya kupenda, like pia yeye atashindwa atakupenda aje na upendi wengine. So guys, if at all umetembelewa, hebu jifunzeni kutreat wafanyikazi wengine vizuri. Imagine sisi wote, wewe, hawa wafanyikazi wametembea huko, nyinyi wote ni wafanyikazi. The difference is wewe unafanya nyumba tofauti na wao wanafanya tu nyumba tofauti, but nyinyi wote ni the same. If uko na net, au wasichana wamekuja kwa hiyo nyumba hawana net, wapatie password. Since simu yako iko na net, unaweza pea anybody access. Wengine mtasema, "Oh, sina password, sijui nini." Uko na password, unaweza iscan, unaweza wakishia hotspot, unaweza tafuta venye unaweza tu scan. Unaweza scan wifi yako, utaona password, unaweza wapea. Ama unaweza chukua simu zao, uwakishe wifi and then uscan kwa simu yako, wakuwe na net pia. Ama pia ukishindwa, unaweza akisha hotspot, unaweza wa hotspot, wewe unatumia wifi, waitumie hiyo wifi kutoka kwa simu yako through hotspot. Kama ni chakula, ile yenye unakula, pea hawa wasichana. I know wengine maybe mmekaa kwa hizo manyumba sana, like you have the power ya kuishi na, you have the power like the same venye madamu wako anaweza fanya, like ni ile power uko nayo. Ile kitu unakula, pea hawa wafanyikazi wengine. Usiwahi kuwa na roho baya kwa mfanyikazi mwingine guys. Akio kitu mimi personally ni kitu nime experience na inakuanga experience mbaya sana. Though mimi si yule mtu mwenye unaweza finyilia. Mimi naye sifinyili yangu na mtu. Cause even mwajiri wangu hajai nifinyilia, so mtu mwingine hawezi nifinyilia. But ni kitu nimeona na if ningekuwa mtu mpole ninge experience. Watu wengine mnasemanga, "Oh, nilienda kwa Mkenya, Mkenya akanifanyia hivi." Kawe ni Mkenya, ebu jifunze utakavyoishi na watu wengine guys. Hizi nchi zenye tuko, mtu ni watu. Unaona ile msemo inasemanga mtu ni watu, hiyo msemo inatumikanga sana sana huku kwenye tuko. Leo unaweza ingia kwa shida. Kama kuna msichana alinikujia akaniambia hivi, "Suzy, kuna rafiki yangu tulikuwa tunafanya nyumba, alikuwa anafanya kwa nyumba ya rafiki wa madamu wangu, na since siku fulani alienda silent, hajaiongea tena. Nikipiga simu haingii, na waliacha kukuja huku kwetu." So huyo msichana akanipea zile details, at least tujaribu kufuatilia tujue kunaenda aje. So ukinyamaza, Ukikuwa hapo kiroho kimbaya and then siku moja udisappear na wale maybe Wakenya wenzako wanakujanga kwa ile nyumba na walikuchukia juu ya roho yako chafu, nani atakusaidia? Nani? And second guys, if utameet na Mkenya mwenzako umemeet na yeye, kindly kumbukanga kumpatia details of your office. Ulitoka ofisi fulani inaitwa hivi, namba zake ndo hizi, kitu kama hiyo. Like mna exchange hizo namba za ofisi na majina ya ofisi hivyo. Siku moja unaweza enda silent and then mtu akuja aniambie, "Suzy, kuna msichana tulikuwa tunaenda kutembea kwao, ako hivi na hivi, amepotea, tunajaribu kumtafuta." Lakini wengi wenu mko na roho chafu. If at all utatembelea mtu, kama si vitina mtapeleka pale, ni gossiping, mnasengenya waajiri wenu. Mkishasengenya waajiri wenu, mmoja anaenda kujipendekeza na zile masengenyo, nyinyi wote mnajipata kwa shida. Kama si hivyo, mmeenda kugonganisha, huwa alikuja huku kwetu, hata vyombo haezi osha, alikuwa ananiachia kazi yote, angenisaidia anything. Hizo vitu tuache guys. Tukiwa huku nje, mtu ni watu, mtu ni watu. Na ukikuwa mtu wa roho ya kusaidia, trust you me, Mungu hakuna siku atakuachilia. Like hakuna siku Mungu atakuachilia hivi shida ikuumize, but ukiwa mtu wa roho chafu, Mungu atakugeuzia mambo hata huyo mwajiri wako akugeuke. Unajua watu hamjuangi hivyo. Mungu anaweza kugeuzia mambo completely, hata huyo mwajiri wako akugeuke. Ujipate uko kwa shida, unashindwa, hey, nilikuwa naishi vizuri na madamu wangu, what happened? Kumbe ni Mungu alingeuza mambo juu ule mwajiri wako alisoma from you, akaona wewe una treat watu vibaya, na yeye akajiuliza kama yeye ana treat watu vibaya na ni wafanyikazi wenzake, kwa nini mimi ni mtreat vizuri? So guys, if utaona hii video, ukiwahi patana na mfanyikazi, nimesema hata akuwe ni wa wapi, not only Kenyans ama Africans, hata akuwe ni wa wapi, hebu kuwa na roho ya utu, treat that person well, muonyeshe tu heshima, muonyeshe tu upendo. Sisi wenye tuko huku wote, kama kuna kitu sana sana tunatakanga ni kuonyesha upendo, cause mwenye utapatana na yeye anatafuta upendo, wewe pia unatafuta upendo hivyo, hata kama ni mtu wa wapi. The same way mnaonanga tukipelekwa mbio na families zetu Kenya, ama tunasema Kenya life imepanda, sijui sarani venye tu life ya Kenya inagonga watu au watu wengine life kwao ziko hivyo. Unaweza patana na Msri Lanka amenyamaza hivi, maybe ni wale wa kupigiwa masimu na mabwana zao, mtu anadidishwa kwa simu, alikuwa na stress, and then ukiongea na yeye, ukimwonyesha upendo, ana feel like hiyo mzigo imemtoka. Ukipatana na Mkenya mwenzako, maybe Mkenya mwenzako ametoka kwa mwajiri wa kumpigia kelele, ukimwongelesha ana feel wow, nime feel like ni kama kuna mzigo, nimetoa ka mzigo ka 15 ama 12 kgs kwa mwili. Ile unasikia ni kama umeweka kitu chini, like hiyo uchofu umeitoa. Guys, mkuwe wazuri kwa watu, mkuwe like, onyesheni tu watu upendo. So long as ni mfanyikazi mwenzako, ni mkadama mwenzako, usijali rangi yake, like usijali about ye ni nani, mtreat tu the same way unataka kukuwa treated, ama the same way unaweza penda ukienda mahali utreatiwe hivyo, si ndio? Thank you so much for watching. Kindly make sure you subscribe.